Afu akajitundike, afu atoe mkanda wake, atoe mkanda kiunoni, ajitundike na ule mkanda. Na kipigo alichokuwa nacho ni kama mtu amevurutwa, amechafuka.
Hali.
Vinasemekana kwamba amejijeruhi mwenyewe akaenda kujitundika, lakini ingekuwa ni yeye amejijeruhi, umbali alojitundika baba, hata mkiangalia majeraha aliyokuwa nayo asingefika kule mbali. Yaani wamerahisisha kazi yao, ni wataki, lakini sisi tunaomba serikali iendelee kuchunguza. Kuna mtoto juzi amekutwa tena huko mtoni amekufa. Baada na hivi vya kusema wanaingia nyumba baada ya nyumba, ule mtoto akaenda kutupa ndani ya dakika 10. Kwa hiyo tuseme hivi kitu, ule mtoto naye atakuwa amejiua. Matukio yamezidi sana huku. Tutakuwa tuchunguze na wasiseme madili manyumba ya piwa la nini. Unaweza usiuze piwa tu, kwani walomuua ni mnywa piwa? Alomuua ni anauza mirungi. Ni mtu tu, uchunguzi ufanyike kama serikali ijue itatoa tamko gani la mwisho, lakini ile tamko sisi wananchi hatujalikubali kabisa. Tunataka uchunguzi uendelee. Majeraha amejeruhiwa hapa kwenye koo, usoni, yani kama kapigwa. Kachoma, ni kachoma ama na vitu vya ncha kali. Ndio maana anashindwa kuelewa kusema kajijeruhi. Kwa yani mtu hawezi kujijeruhi hapa, ajipige yani kama kaburutwa kapigwa, hapana. Mngekuwa mngewahi mngeona ile tukio, hata nyie mngekuwa na question mark, mngeuliza hili swali kwa wananchi.
Ana mke na watoto wawili ninavyojua. Nawafahamu wote, lakini najua ni kijana mstaarabu, pole. Sijawahi kumkuta kwenye matukio ya ugomvi. Na ukisema kwamba labda amejiua kwa sababu ya bangi, watu wanavuta bangi ni wengi, wengi sana. Lakini sijawahi kusikia mtu anajiua kwa bangi, kwamba amechukua kisu akajitoboa toboa mwenyewe afu akaenda kujitundika. Ni rafiki yangu, naumia sana, nimefanya naye sana mazoezi, nafanya naye hadi sasa hivi Sinoni gym pale. Nimepata taarifa sasa hivi tu hapa, nimepigiwa na rafiki yetu mwingine ambaye tunafanya naye mazoezi kwamba nasikia rasta ni hivyo. Sikutaka kuamini, nilikuwa nyumbani Muriet, kama kuja mpaka hapa kuja kuangalia. Ni kweli. Yaani kwa mtu mimi ninavyomfahamu Bosco, sidhani kama kweli hata kama ni anavuta bangi, hata kama angekuwa anavuta bangi kiasi gani, kuchukua silaha mpaka kujitoboa toboa mwenyewe afu akaenda huko shambani kujitundika, kwa akili za kibinadamu za haraka haraka, yaani uone jeraha alafu upande wewe tu kidogo tu ukajikata hata na kiwembe kidogo tu, maumivu unayapata alafu umejitoboa. Kusaga hata kama ni wewe, si ni vijana kweli, na urefu alopanda, hata kama ni bangi amevuta sado ndoo, mirungi amekula mirungi labda gunia zima.